Yaani mimi nakwambia hivi kwa sababu yeye ndio mgeni hapa kwenye hii nyumba.
Sawa, lakini kwani situngejaribu hata kufanya kauchunguzi kadogo, umeona bwana, eh? Inspection wazungu wanaita.
Mimi ninachokitaka, mimi nasema tu ninachokitaka, simu yangu. Sitakuja kumwelewa mtu yoyote, sitakuja kukaa sawa na mtu yoyote, simu yangu. Niwaambieni.
Je, sasa cha kufanya hivi? Yaani hapa wote hao tuende tuwaulize, kwa sababu haiwezekani. Kipindi yeye hayupo hapa, hatujawahi kuibiwa hata siku moja.
Maana sikia kelele niko ndani huko, shida ni
Hapa ufaza simu haioni, umeona bwana? Simu haioni. Hao ndio najiuliza hapa nani kachukua?
Naitaka simu yangu irudi, simu yangu irudi.
Lakini si wote tupo.
Wote tupo ndio. Hamna leo aliyotoka.
Sasa atakuwa nani ndugu yangu?
Ndo hapo sasa simu anasema imepotea ghafla katika mazingira ya kutatanisha. Wewe unge simu umeiona wapi simu ya mzee?
Bora hata ningeona, ndio maana mimi nimetoka ndani kwa kustaajabika kwamba imekuwaje makelele nje, kumbe tatizo simu.
Ndio.
Jamani, nisikizeni niwaambieni. Kwa mimi ninachokiona, bora tusachiane. Sisi wanawake tusachiane na nyinyi wanaume msachiane. Tujue kama hicho kitu kipo. Maana tutakuwa tunaongea hapa bila uhakika, mwenyewe kashapamba moto huko ndani.
Tunapoteza tu hapa muda. Yaani hamwezi amini muda, wewe simu msachi, tunapoteza muda. Mimi naambia yule mgeni yule.
Nasikia hapa kama sikiliza je, kama tunasachiana, tusachiane, mimi wa kwanza search.
Yule mimi mgeni wangu yule. Sasa hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu gani?
Tusachiane.
Sisi wote tunaishi siku zote, tupo pamoja. Hamna kitu kinachopotea. Sasa kwa nini tusachiane leo? Eh? Wote hapa jamani, hapa tangu tuanze kuishi nini kimewahi kupotea?
Hamna.
Ila kaka, unajua uchungu wa simu. Simu ina mambo mengi kaka.
Mimi nataka simu yangu. Mimi ninachotaka nini?
Yaani lazima
Mimi nataka simu yangu. Niwaambieni simu yangu. Sitakuja kumwelewa mtu yoyote, nataka simu yangu.
Ndio yupo huyo anarekebisha kama tunasachiana, watoto wa kiume, watoto wa kike nao wanasachiana.
Na inapoteaje? Na inapoteaje? Kwani ngoja. Hapa kaongezeka nani? Kaongezeka nani? Kuna mgeni yote?
Yule mimi mwanangu mgeni yule baba.
Kuna mgeni?
Ndio, kuna mgeni mmoja, mgeni wake huyu.
Yuko wapi mgeni? Mgeni yuko wapi? Mgeni yuko wapi?
Anaangalia mpira mgeni.
Simu yangu imepotea unaangalia mpira? Simu yangu imepotea unaangalia mpira?
Yule
Mwite, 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 mwite huyo mgeni.
mgeni wangu mimi
Muite huyo mgeni, mwite huyo mgeni.
Mwite.
Musa.
Wa kiume?
Anko Musa. Njoo ndugu yangu.
Na anaweza kaa ndo huyo huyo.
Yule mimi ila
Mimi nawaambia kwa sababu mtu
Nacho waza mimi. Kweli hapa tangu tuanze kuishi.
Ha? Ha? Ha?
Njoo mara moja ndugu yangu.
Ha?
Njoo mara moja.
Haya, kumbe watu tunahangaika, jambo liko wazi, jambo linaonekana. Sura sinajionyesha kabisa. Simu yangu. Baba, simu yangu.
Ujue bwana anko hapa labda nikueleweshe kitu kimoja.
Hata vikiwa vingi, mimi ninachotaka simu yangu.
Mzee bwana akapoteza simu.
Eh.
Yani huyo simu yake haionekani.
Wewe unachelewa. Ngoja nikwambie bwana mdogo, sawa?
Ndio.
Wewe kwanza umeiba sehemu mbaya. Umechukua vitu sehemu pabaya, hujui mimi kabila gani, wala hujui mimi hasira zangu zikoje.
Sawa.
Nyumba hii haijawahi kupotea hata kijiko, mkaa hujawahi kupotea nyumba hii.
Samani.
Wewe umekuja leo na simu yangu inapotea, regesha mali yangu.
Mbona mimi sijachukua simu?
Sio kama umechukua.
Aya, simu yangu imeyayuka. Simu yangu imeyayuka. Simu yangu imeyayuka.
Amesikia? Sio kama umechukua.
Eh.
Ila sasa hapa simu imepotea na ukiangalia hapa kadri tunavyoishija haijawahi kupotea hata ndala.
Eh. Ndio.
Kabisa.
Umeona sasa? Ndio maana sasa watu wakawa na mashaka, umeona? Ila sasa ile simu yenyewe sisi kiswaswadu, kiswaswadu ya maana hata kama mtu unauza unamuuzia nani?
Umesikia? Mimi sijachukua simu. Sawa.
Wewe sio kama umechukua.
Na mimi lengo sio simu, namba zilizokuwa kwenye ile simu, yani laini yangu mimi ndo muhimu. Muhimu laini.
Kweli.
Umesikia mwanangu?
Muhimu laini.
Kiukweli mimi nashangaa mtu unaweza kuwa smart, una ndevu. Mambo madogo yakakudhalilisha.
Yaani unajua kuna mtu hata muda mwingine hafanani. Yaani ukimwangalia mtu hivi kwa nje, hauwezi kujua kama mwizi.
Umeona? Ndio kweli.
Kibaba kabisa cha maana kweli, simu 15,000 na kutoa roho. Simu 15,000.
Mimi yaani hata mnachokiongea hata sikielewi.
Mimi si ndugu yako, mimi nakuelewa.
Wewe hapa umekuja toka lini? Huyu kaja toka lini?
Huu kaingia usiku.
Jana usiku, unaona? Mtu kaingia jana usiku leo kaiba.
Sasa kwa nini usitoe taarifa mapema?
Unaingia jana usiku unaiba. Ndio maana nasemaje, mnapowaleta ndugu zenu Hakikisheni wana tabia zipi?
Yaani
Hapo umemleta mtu mwizi. Kaingia usiku leo kaiba simu.
Alafu sasa umesikia
Sasa simu
Jamani.
nini?
itayayuka. Simu itayayuka.
Umesikia? Alafu hata kama anachukua, hawezi kuchukua mwenye nyumba.
Haiwezi kuyayuka.
Umeona bwana? Yaani hapo ndo kafeli.
Subiri niwaambie kitu jamani.
Yaani hawezi akachukua mwenye nyumba.
Bora tuibie sisi.
Hapo kafeli. Ah, mambo gani haya?
Yaani sijui hata niongee kitu gani kwa sababu
Wewe bwana mdogo nisikilize. Bwana mdogo nisikilize.
Kama arudishe arudishe.
Simu yangu naregesha uregeshe.
Au cha kufanya hivi mwanangu, kwa sababu hapa naweza ikawafezea kwangu mimi na watu wote. Hiyo simu sio kama ya gharama kiasi hicho, simu yenyewe ni ndogo.
Yaani ukisema vitu vya gharama mimi unakuja kunichanganya.
Umeona?
Mimi ninachotaka simu yangu.
Yaani hata kama mtu unasema eti kachukua mtu anaenda kuiba, anaenda kuuza, anauza shilingi ngapi?
Simu yangu ndo kitu muhimu, sitaki simu yangu ndo kitu muhimu.
Ah, yaani anauza shilingi ngapi?
Je,
Mimi ninachotaka simu yangu.
Eh?
Na simu ya nini?
hebu kwanza samahani.
Ya kweli sura sio
Hivi hii namba ngapi?
Kiswaswadu tu rafiki yangu inakuja.
Yani
Namba 8, namba 9 hii. Hii.
Hiyo si namba 9 hiyo.
Vipi mbona mnazozana, kuna shida gani?
Simu imepotea.
Alafu simu
Simu ya nani?
simu ya mwenye nyumba kabisa.
si ndio hii?
Yaani mtu una
Si simu yake hii hapa kanipa niweke umeme.
Kakupa mwenye nyumba?
nani?
Baba mwenye nyumba kanipa niweke umeme.
Mimi nasemaje?
kakupa mwenyewe.
Yaani hapa kitaeleweka chochote mpaka asubuhi.
Eh.
Ah.
Nini?
Si kanipa niweke umeme.
Nani?
Baba, si umenipa niweke umeme simu yako hii.
Ushaikata? Ushaika?
Nimeshindwa kuelewa hii hapa namba ngapi, ndio maana nimekuja kuuliza nakuta mzozo.
Ah, kaeke umeme. Kaeke umeme. Kaeke.
Mmoja kaeka kaeke tu.
Kaeke. Alafu uniwekee na chaji.
Wewe rudi hapa wewe.
Sasa faza.
Unaenda wapi? Rudi hapa.
Haki ya Mungu.
Sasa hapo
Nini?
wewe ulijuaje sasa kama simu imeibiwa? Kumbe umempa mtu ukaenda kuweka umeme ndugu yangu.
Simu ya nani imeibiwa? Simu ya nani imeibiwa?
Sasa mtakia mtu vibaya bila sababu.
Sasa umesema simu imeibiwa kumbe.
Ipi?
Ah ah.
Simu si ndio ile anayoweka Nandela.
Wewe utukatae bwana, unatukataje
Bora kama sisi
Mkaka watu mstaarabu tu, yaani mkaka watu
hivyo? Mkaka mstaarabu hivi jamani.
mtoto wetu.
Hebu angalia hivyo mstaarabu jamani.
mstaarabu kweli, yani mpaka anachanganywa.
Mimi niliwaambia, mimi sina uhakika kama yeye.
Wewe wakumshutumu kweli mchizi kwa mwizi.
Nani kamshutumu mtu?
Ina maana wageni kwetu watakuwa waji.
Wageni gani?
Umeona?
Na hiyo ndio inakuwa tabia mbaya kwa sababu
Wageni gani?
Ah, bana
mtu
Mtu aweke
mzee, tabia mbaya
katolewa.
chaji, mtu aweke chaji, mtu aweke chaji.
hiyo. Mkaka wetu mwangalie kwanza alivyo. Ni hata fanani, hata kidogo afanani.
Anazingua huyu mzee, sio ana matatizo gani?
Au mzee la kula hana.
Mimi niliwaambia usio. Sema tulikuwa tunahisi kidogo.
Mzee
Ila sio kabisa.
Kaka.
la kula atakuwa hana.
Ah, bana miayusho.
Ah, yule uzee unamsumbua.
Hebu nipishe.
Na
Nenda kwa baba.
Uzee unamsumbua.
mzee akishazeeka mambo mtotoni.
Yaani ujue mimi rafiki yangu huyu mimi najua kabisa hawezi kuiba simu. Najua. Mimi nipo clear kwa sababu anko jinsi alivyo.
Wewe umesikia mwanangu? Sasa umesikia? Mimi hapa kama vipi hapa? Tena bora sasa nitembee.
Yaani
Niende zangu mtaani.
hamna anko.
Hamna, sasa bado mapema nawahi tu kuingia maskani.
Ndugu zangu, mimi ngoja nikapumzike kwa sababu mizozo imeniamsha.
Ah, haina haina noma, haina noma.
Huyu mtu mwema sana huyu.
Umesikia?
Huyu anko.
Mimi hapa natembea mwanangu. Sio? Mimi natembea.
Ah, usiwahi bwana, wewe unawahi kwenda.
Ah, mimi natembea kwa sababu sasa hapa nikichelewa kidogo giza litaingia. Hebu mpira nikamalizia maskani.
Yaani iko vipi? Muona huyu mzee?
Ah, yaani wewe usiwaze, yaani hamna tatizo lolote.
Eh?
Eh, sawa.
Ah, yaani usione kama eti labda watu wamekufikiria vibaya.
Na mimi naelewa, hamna naelewa. Ngoja nichukue tu nani usendo zangu hapa na begi yangu.
Eh. Umesikia ndugu yangu?
Wewe usijali.
Yaani umesikia anko? Njoo kwanza. Huyu father tunaweza tukaongea naye.
Ah, yaani mimi na wewe hatuna tatizo.
Eh.
Sawa? Eh? Alafu hata fadha mimi sina tatizo naye. Ila mimi narudi tu maskani.
Wewe unaweza ukahisi labda watu wamekuchukulia vibaya afu sio.
Hamna hapo hapa si kwa watu, sio kwetu. Kwa hiyo siwezi kumind kwa sababu mimi hapa sio kwangu, silipi kodi.
Eh. Ndio. Na hujaiba.
Eh, namuona sasa. Kwa hiyo siwezi kuendelea kubaki kwa sababu sina ndicho nani unachokifanya.
Eh. Ndio.
Eh, kwa hiyo nikafanya shughuli zangu nyumbani.
Ila usimaindi sasa ukajua hujamaindi yangu.
Wewe usijali, usimind. Hamna, mimi simind.
Wewe unaweza ukahisi watu wamekuchukulia vibaya kumbe wala.
Kumekucha, kumekucha.